Fresh.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Jamili yale.
Jamili, Jabiri?
Jamili.
Jamili.
Eh.
Ndio Jamili. Jamili, haya sawa. Jamili nani?
Jamili yale.
Jamili Ali.
Eh.
Uko poa?
Niko poa.
Mwanangu, wewe unapenda muziki?
Eh, napenda mziki.
Unafuatilia muziki fresh?
Fresh kabisa.
Kweli?
Eh.
Nitajie wasanii wako top 5 ya wasanii wa Bongo yani. Ukiambiwa upange wa kwanza hadi wa tano.
Yaani wa kwanza kabisa atakuwa Platinum mwanangu.
Diamond.
Eh.
Wa pili
Wa pili yani kwa hapo hivyo nitampa King Kiba.
King Kiba. Wa tatu
Eh, watatu hapo nitamchanganya changanya Rayvanny.
Rayvanny.
Eh, nitamweka Mbosso.
Aha.
Alafu hapo nitamweka na Zuchu mwenyewe wa kiki.
Baba huyu team WCB, huyu jamaa team WCB. Ah,
Eh, hao sasa ndo wanaowasha mziki mwanangu hao.
huyu jamaa team WCB bana.
Eh, hao ndo wanakiwasha.
Hao ndo wasanii wako unaokubali.
Eh, hao ndo wanaokiwasha.
Tano ambao anakubali Tanzania kamweka Zuchu. Kwa nini msanii wako kapigwa mawe Mbeya?
Ah, unakuta ni mapenzi tu na watu yani ile wanavyosikia labda kwamba mfano kama hivyo wanavyosikia habari za mfano P Diddy sijui nini, anavyoamini sasa, wanavyoamini kwamba bwanake huyu itakuwa P Diddy kapita naye, wanavyoamini watu ni hivyo, lakini hayo ni maoni tu ya binadamu.
Kwa watu wanaamini bwana wake na Zuchu kapitiwa na P Diddy.
Sasa mimi nimeona ni maoni tu hayo kwamba hawa washakuwa washenzi tena, wanampiga mtu mawe ambaye hahusiki na tukio.
Bwana huyu jamaa yeye anaamini Zuchu juzi kapigwa mawe Mbeya kwa sababu skendo zinazoendelea kwamba P Diddy alipita na Diamond. Kwa hiyo huyu si ndo bwana wake huyu. Kwa hiyo akapiga. Kwa hiyo maana yake wanamchukia P Diddy, ndio maana akampiga Zuchu kwa niaba.
Yani wanamchukia P Diddy.
Sababu Diamond mwenyewe alikuwepo na hajampiga.
Ah, sasa si wanajua yule ndio msanii wao pendwa rafiki yangu. Sasa ile wanavyoamini itakuwa sababu ni huyu, labda wanazusha kwa sababu ya huyu nini hivyo.
Unapenda muziki, njoo. Unapenda muziki?
Huyu ndio superstar.
Nani anapenda muziki?
Superstar.
Huyu ndo superstar shule.
Wa Disaster, lakini Disaster
Wa Disaster. Sogea hapa sasa wewe. Wewe ndo superstar shule.
sio superstar, lakini napenda tu muziki wa Disaster kwa mbali.
Na shule pia unajua kabisa unapenda muziki.
Uhakika kabisa.
Kweli? Usha perform nini?
Kidogo sana.
Au sio? Sawa. Unahisi kwa nini wasanii wengine wakienda mikoani wanapigwa mawe kwenye show?
Da.
Mfano juzi Zuchu kapigwa Mbeya.
Ile historia mimi niliona, mimi nilisikia kwa sababu ya P Diddy sijui.
Kapigwa kwa sababu ya
P Diddy. Wewe si ulisikia pale? So wasema mke wa P Diddy wewe shuka.
Kapigwa kwa sababu ya P Diddy.
Mimi nimeona kwa sababu ile pale.
Sasa P Diddy kafanyaje kwa Zuchu?
Da, si unajua hajafanya kitu, sema watu wanasema kwa Mondi pale, Simba la Masimba. Kala jicho.
Kwa hiyo anampiga kwa sababu mmeweka.
Kaliwa jicho, si unajua?
Kweli?
Sure, mimi ndo nimesikia, sijajua lakini mimi nimesikia. Ni habari ambazo zipo mtandaoni au uoni?
Hapasi kukata tamaa kwa sababu leo utapigwa mawe, utapigwa mawe, machupa, manini, lakini kesho wao watakuja watakubeba. Utafanya kitu kikubwa watakubeba. Sawa? Kwa hiyo ni changamoto za utafutaji. Yeye kwa sababu ameshaamua kujikita huko atakutana na vitu mbalimbali, cha msingi yeye aendelee kukaza.